Pambano linalofuata ni kati ya Ignas Lumala Ibrahim dhidi ya Lazaro Ndandika. Lazaro Ndandika ni blue corner maarufu kama Van Damme akicheza dhidi ya Ignas Lumala Ibrahim. Sasa hawa mmoja hapa alikuwa na tambo sana Nicholas jana, huyu aliyesuka nywele akiitwa Van Damme dhidi ya yule mwenzie bwana Ignas. Ignas yeye alikuwa hana mbwembwe nyingi, lakini Van Damme alionekana alikuwa analitamani sana ile pambano. Sasa acha tuone.
Van Damme, kwa wafuatiliaji wa movie watakuwa wanajua jina hili la Van Damme ni jina la nani? Dhani ni mwigizaji maarufu Jean Claude Van Damme. Sasa ngoja tuone, je, yaliyomo yamo, kuna Van Damme ndani yake au ni majina tu amejipachika?
Pambano ni la raundi 6. Wacha tuone zitakwenda zote 6 ama pambano litaishia katikati. Macho kwenye stage, si kwa kusaka vipaji. Raundi ya kwanza imeanza. Wacha tuone mbwembwe za Van Damme, Van Damme, Dame, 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 Dame. Huyu aliyesuka mwenye gloves za Burundi, Ignas Ndandika Van Damme. Sisi hapa tunamuita Van Damme tu. Bukta aliyovaa kama inashindwa kumpa nafasi ya kucheza vizuri, kama amembana hivi Van Damme. Van Damme katika nyakati amepepesuka, pambano limeisha. Raundi namba 1 tu. Raundi ya kwanza, mbwembwe za Van Damme niliziona jana kwenye kupima uzito, kumbe hakuna chochote. Raundi ya kwanza Nicholas, pambano limekwisha.
Nimeona Isa Tamba Mrugamba, na kilichomponza ni kuonesha kisogo, na sheria zinasema ukimuonesha mwenzio kisogo, refa anatakiwa amalize pambano kwa sababu inakuwa ni hatari sana kwako. Na Isa,
Bwana Ignas Lazaro Ndandika sijataambia nini watu ambao walimpa dhamana kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye ile pambano. Jamaa bado anatamani. Ignas anasema tuendelee, anasikitika mbona limeisha. Ignas anasema mbona limeisha.
Dame kawaangusha.
Dame kawaangusha Hussein Manane. TKO. Pambano limemalizika. Wacha tumsikize Dame. Wacha tumsikize Dame.